Yo. E bana, hii hapa ni exclusive interview na hapa nilipo niko na Sharobaro Records Bob Junior ambaye nitapiga naye story tuweze kujua mambo mengi pia kuhusiana na muziki wake. Sio cha msingi leo kwa pamoja na sisi, alafu itakuwa imekaa poa. Bob Junior, mambo vipi bro?
Yeah, what's up? Poa poa poa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
E bana, leo tumekuja kwenye Return of Qchila. Ukiwa kama msanii na msanii mwenzake pia unaweza kuzungumza kitu gani kuhusiana na Qchila leo?
Najisikia faraja nipo hapa kwa sababu kakaangu pia namsupport. Kwa hiyo nipo kwa ajili ya kakaangu.
Okay, turudi kwenye muziki wa Bob Junior. Kipindi fulani hivi ulikuwa kimya sana. Nini ambacho kilichangia ukimya wa Bob Junior?
Nilikuwa nasoma kidogo.
Sasa hivi umemaliza?
Hiyo nimemaliza, yeah. Si ushaziona ngoma zangu mbili
Ya, nimeona ngoma mbili umeachia, lakini pia kuna ukimya sana wa Sharobaro Records. Kuna tatizo gani?
Kwa sababu mimi nilikuwa sipo, nilikuwa nasoma, nilikuwa busy na masomo, nikawa naogopa kumwachia mtu afanye kitu ambacho sijaridhia.
Okay, na sasa hivi Sharobaro Records iko vipi sasa?
Hatari, hatari. Muziki inayokuja ni mipya mikali haijawahi kutokea.
Okay, na tuliona kama umeingia na mob hivi, ni lebo ya Sharobaro Records.
Lebo ni timu yangu na huyu hapa ni meneja yangu. Geuza kamera hii. Huyu ni meneja yangu anaitwa Almas Urban Wear.
Okay.
Ni mfanyabiashara wa nguo, mfanyabiashara wa vitu vingi, export, import na mambo mengine, na anamsimamia pia Bob Junior. Yes.
Okay. Hapa katikati bwana kuna tetesi ambazo zilikuwepo zinasambaa sana kwenye mitandao kuhusiana na Bob Junior, na wakawa wanasema kwamba eti Sharobaro Records Bob Junior beat ambazo alikuwa anazitumia zilikuwa ni za Marehemu Roy, na ukimya ambao upo sasa hivi ni kwamba Bob Junior ni kwamba kutengeneza kazi hawezi. Hii unalizungumziaje Bob Junior?
Hata kama unajua kuimba nifuate nikutengenezee beat hata 50 kwa siku, unaweza kutengeneza beat 50.
Kwa hiyo wale ambao
Marehemu Roy kafariki toka 2010 na 2007 huko 2008. Mimi nimeanza kutoka 2009, 2009, 2010 mpaka 2014, 15. Kwa hiyo Marehemu Roy mimi ni producer ambaye nilikuwa nampenda, lakini nilikuwa napenda pia muziki wake, lakini Bob Junior kama Bob Junior sijawahi kusaidiwa na producer yote mpaka sasa hivi. Ila sasa hivi nitakuwa na teamwork ya maproducer wengi kwa sababu ofisi yangu ni kubwa sana na jina la studio ni kubwa.
Ulishawaahidi mashabiki zako project na Diamond Platnumz, lakini mpaka sasa hivi ni kimya. Kuna nini?
Hiyo itakuwepo karibia albamu yangu ikitoka, kwa sababu nimepanga mwaka huu mpaka unaisha kuingia mwaka 2020 nitatoa nyimbo 20. Kwa hiyo ina maana mtegemee ngoma nyingi, na ngoma itakayokaribia kwa ya mwisho ndio itakayotoa albamu yangu.
Yeah. Hii albamu umepanga kuachia lini?
Mwezi wa 12, mwezi wa 11 panapo majaliwa.
Okay, kwa hiyo sasa hivi mashabiki zako una kitu gani cha kuweza kuambia ambao wanakufuatilia?
Just much love, waendelee kusupport ngoma mbili zilizotoka, Katoto cha Kufinya na Mpasuo.
Eh bana, shukrani sana bro.
Much love. It's Bob Junior, Mr. Chocolate, shout about President. Shombe Shombe, baby. I'm out.